Sakwa yuko wapi? Guu mosi, guu pili.
Bado nashangaa mpaka sasa yuko wapi?
Huwa hivyo ndio masaibu napitia.
Pole.
Akiwaona wageni.
Pole sana.
Tupo, ndio yule anachungulia. Na microphone yake ndio ile pale. Sasa njoo hapa Mwalimu Sakwa. Pita micro.
Na nini
Kwa hiyo nikuache huko nje.
Na kuna mambo na
Haya, sawa. Wajua wewe kuzungumza uhitaji microphone, hata ukiwa huko nje tunakusikia. Mwalimu Sakwa unanipata?
Na kuna Mambo ni mazuri.
Ukiwa huko nje tunakusikia. Haya, asante sana, endelea kunyoosha mambo. Guru, kabla tujaanza kitengo hiki cha nani mkali kutoka Rongo. Hapa hapa Rongo ni mahali unapajua sana.
Zaidi ya hawa pamoja na walimu wao. Ni maeneo ambayo nimefanya kazi sana. Mara nyingi tulikuwa tunaenda shule ya Mbita High School, wanashindana na Kanga. Kina Didi huko.
Shule inaitwa Dede.
Rapogi.
Rapogi nimeisikia, nimeiona.
Ndio St. Joseph.
Naam.
Alafu Ulanda. Vyote vinapatikana huko. Shule nzuri nzuri.
Nzuri nzuri Hamjambo?
sana.
Hatujambo.
Hamjambo.
Hatujambo.
Tuchangamke kidogo wanafunzi. Hamjambo?
Hatujambo.
Gusa gusa mwenzako, gusa mwenzako, gusa mwenzako. Upate joto kidogo na studio. Najua ukiingia studio za Radio 47 unaingiwa na kibaridi kidogo, sio?
Naam.
Lakini karibuni. Safari imekuwaje kutoka Rongo?
Safari imekuwa shwari sana. Tuliondoka salama na tumefika salama.
Salama. Karibuni ndani ya Radio 47.
Naam.
Wangapi miongoni mwenu wamewahi kusikiliza Radio 47?
Hey.
Mmoja.
Kila siku.
Oh, mnasikiliza?
Ndio.
Kama ni hivyo ni vizuri sana tena sana. Jina nani baba?
Jina langu ni Abu Twalib Lukungu. Lakabu yangu ni Abu Malenga Mkalitusi.
Huyu naona kwenye ukurasa wake FB. Alichukua ile posta tuliweka ya kipindi akasema mtanisikiliza hewani. Ni wewe?
Ni mimi.
Nimeliona hilo jina.
Naam.
Mwaka wangapi?
Wanne.
Unamaliza maliza masomo yako?
Naam.
Aha, karibu sana ndani ya Radio 47.
Nimekaribia.
Lakini Nairobi ndio mara yako ya kwanza ama?
Nimekuwa huku mara mingi sana.
Oh, lakini si studio.
Si studioni.
Aha.
Naam.
Jina nani baba?
Ya, kwa majina ni Ran James Kange.
Kange.
Ya.
Ehe, mwaka
Kange au Rangi?
Kange kutoka Busia.
Ehe. Mwaka wangapi Kange?
Ni mwaka wa pili.
Mwaka wa pili, eh?
Ya.
Masomo mazuri huko Rongo.
Ya, nashukuru.
Karibu sana tena sana. Alafu wewe?
Nafahamika kama Clinton Amesha.
Amesha.
Ndio.
Lakini hujaisha.
Sijaisha bado.
Mwaka wangapi Amesha?
Mwaka wa kwanza.
Sauti ipo. Utapambana nao Amesha.
Kabisa.
Na wewe?
Naitwa Roda Bosibori.
Bosibori. Hapa pia tuna Bosibori. Kutoka Kisii Manyamira.
Kutoka Nyamira, Nyamaiya.
Nyamaiya. Ndiko nilikozaliwa pia mimi. Hapa dua baba tujarire. Kwa hiyo mmetuandalia nini?
Mie binafsi nina habari.
Wewe una habari?
Naam.
Kwa hiyo tuanze na wewe.
Hamna tatizo.
Haya, kazi kwako baba. Manake uliwaambia mamilioni wakusikilize na wanakusikiliza.
Kunaweza kuwa na kile yale mapigo yanaanza kabla habari zipige.
Oh, bila hayo mapigo huwezi ukasoma.
Yaani ningejisikia, lakini sawa kama yapo, sawa.
Anza habari, Anza habari.
Ni saa 3:17 majira ya Afrika Mashariki. Hizi ni habari za kina na za kuaminika za Radio 47, stesheni inayovuma kwa kasi na stesheni bora zaidi nchini Kenya. Jina langu ni Twalib Lukungu.
Guru, unaonaje? Tumpe mapigo ama tumwache endelee? Wacha nimpe.
Kama una dakika, kama una muda,
Wacha nimpe. Haya, sikiliza alafu uanze.
Taarifa sahihi na za kuaminika. Hizi ni habari za Radio 47.
Haya, ulitaka hiyo sio?
Naam.
Ndio upate mtiririko.
Nguru. Naam.
Haya, twende.
Ni saa 3:18 majira ya Afrika Mashariki. Hizi ni habari za kina na za kuaminika za Radio 47, stesheni inayovuma zaidi na kwenye kishindo. Asante kwa kuchagua kuchangia umaarufu wa Radio 47 nchini Kenya. Jina langu ni Twalibu Lukungu. Na licha ya changamoto za awali zilizomkabili Rais William Ruto, idadi kubwa ya wananchi hasa vijana wakimshinikiza kujiuzulu na kuondoka mamlakani, baadhi wakimnyoshea vidole vya lawama hadharani bila uoga, Rais Ruto ameendelea kuthibitishia umma kuwa yeye ndiye anayezitoshea njuga za kuliongoza taifa.
Rais Ruto amefanikisha haya kwa kuzindua miradi na kutekeleza miradi mbalimbali, wa hivi punde ukiwa ni mradi wa fedha za kuwafadhili vijana kibiashara wa Nyota, ambao japo wachache wameukashifu, mamia ya wengi hasa vijana wameupokea kwa moyo mkunjufu. Mradi huu wa Nyota umewalenga vijana wenye umri wa miaka kati ya 18 na 35, hasa wasio na ajira na wale ambao kwa njia moja au nyingine hawakukamilisha masomo yao na wana uhitaji mkubwa wa mtaji wa kuendeleza kibiashara. Ndizo habari za Radio 47. Nimekuwa msomaji wako Twalibu Lukungu.
Lukungu manake nini?
Lukungu ni kijiti fulani kilichokuwa kinatumika kupiga kuadhibu watu.
Aha.
Na mnakotoka kule Isongo, Lukungu alikuwa mtu fulani alikuwa anatumika kupiga wale maadui wa jamii ya Wawanga.
Aha.
Naam.
Aha, kwa hiyo wewe hata huko Rongo una lukungu watu.
Ndugu Hassan, ajabu ni kwamba shule niliyosomea mwanzo darasa la kwanza mpaka la nne Lukungu Lower Primary School.
Lukungu. Manake ndo nikamuuliza, manake umeitaja sana shule ya Lukungu.
Lukungu.
Unakumbuka?
Lakini ni lugha ya Wasukuma hiyo kutoka Mwanza.
Wasukuma. Lukungu.
Lukungu.
Haya, Lukungu amemaliza, twende kwa Range.
Kange.
Kange.
Yeah. Karibu kwenye habari za asubuhi ndani ya Radio 47. Ni saa 3 asubuhi naye James Ryan Kange. Kwenye habari kuu, Silas Ambuga, mchezaji wa Kakamega Homeboyz, alifariki dunia Februari tarehe 4 mwaka 2026 baada ya kushambuliwa na mdogo wake nyumbani kwake Kakamega. Kwenye taarifa zingine za siasa, chungwa lazidi kuwa kali. Ruth Odinga, dadake hayati waziri mkuu na mwakilishi wa wanawake kaunti ya Kisumu, asema kuwa ODM ina marafiki wapya na wakutulia mashaka, akimtaja Edwin Sifuna. Kauli hiyo imeibua mjadala mkubwa nchini. Kwenye burudani ni kwamba DJ Krowbar amzika mke wake Joyce Karumba kwenye sherehe ya kuomboleza iliyojaa machozi, mashabiki waomboleza kifo chake. Na tukielekea katika mahakamani ni kwamba mahakama imeagiza Robert Alai, MCA wa Kileleshwa, aache kuchapisha habari za kumchafua Danstan Omari. Alai adaiwa kumchafua Omari kwenye mtandao ya kijamii. Tukihitimisha hayo, mimi nimekuwa wako James Kange.
Mna sauti nzuri vijana kwa hakika. Na kweli mnafahamu yanayojiri current affairs. Huyo kijana anaitwa Silas Abunga.
Yeah.
Abunga? Ulitaja jina gani? Ni Abunga.
Anaitwa Silas Abungana.
Lakini wewe ulitaja? Ulitaja? Umefuatilia kisa chake?
Yeah.
Kawawa na nduguye.
Yeah.
Na Jumamosi iliyopita alicheza Homeboys dhidi ya Mara Sugar, sio?
Yeah. Ndio.
Sare ya mabao 3. Unafuatilia mpira?
Yeah, napenda kufuatilia but si ile sana.
Shabiki wa timu gani? Shabiki wa timu gani hapa Kenya?
Kenya. Mimi nashabikia FC Leopard, juu mimi mwenyewe ni Mluya. Yeah.
Oh, kwa hiyo Mluya yeyote ile lazima ashabikie. Hii kauli inatisha kwa hakika.
Kwenyu ni kwenu.
Haya, na nje ya nchi?
Nje ya nchi timu ni moja, Arsenal. Yeah.
Maana adui ni mmoja.
Adui ni
United Opposition.
Yeah, ndivyo.
Haya, asante sana.
Nashukuru.
Na wewe umejiunga na Nyota au bado? Ulitaja habari za Nyota?
Nilijiunga lakini kwa bahati mbaya sikufaulu kuchujwa.
Oh, uliambiwa?
Nilichujwa.
Ulichujwa.
Naam.
Kwa hiyo huna nyota.
Nyota yangu ilizimika.
Haya, tumpate mjomba, endelea.
Naweza pata hiyo kitambulisho.
Omba omba vizuri kwa kutumia Kiswahili. Unaweza?
Naomba nipate hiyo kitangulizi cha habari kabla sijaanza.
Kwa nini?
Ndio kinanipa motisha.
Guru leo umeniletewa henga.
Na wahenguzi.
Haya, hiki hapa nitakupa, sio?
Ndio.
Manake kinakupa motisha.
Naam.
Hebu nione. Hizo nafikiri mojawapo hiki hapa. Haya, hiki hapa, hizo zimekuwa.
Kwa taarifa sahihi na za kuaminika, sikiliza habari za Radio 47.
Haya, umepata moto, twende.
Naam, msikilizaji, imegonga saa 3 na dakika 23 na hizi ndizo habari za Radio 47, stesheni bora zaidi inayozidi kuvuma kwa kishindo na yenye watangazaji wenye haiba. Jina langu ni Clinton Amesha na tunaanza na taarifa kwamba Mvutano unaoendelea kujitokeza ndani ya chama cha Orange Democratic Movement ODM kufuatia mjadala inayoendelea kuhusu uwezekano wa ushirikiano wa kisiasa kati ya ODM na chama tawala cha United Democratic Alliance UDA kinakuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Baadhi ya viongozi ndani ya ODM wameendelea kuibua maswali kuhusu uhalali wa manufaa ya ushirikiano huo, wakisisitiza kuwa chama kinapaswa kuzingatia maslahi ya wananchi na msimamo wake wa kisiasa kabla ya kuingia kwenye muungano wowote mpya. Aidha, wachambuzi wa siasa wanasema hatua hii inaonyesha kuwepo kwa msimamo tofauti ndani ya chama hicho, huku wengine wakitaka ODM endelee kushirikiana na serikali kwa masuala ya maendeleo na wengine wakitaka chama kibaki imara kama upinzani. Hadi sasa uongozi wa vyama hivyo viwili haujatoa tamko rasmi la mwisho kuhusu mwelekeo wa mazungumzo hayo. Hizi ndizo habari za sasa. Habari hizi na zingine zaidi, endelea kufuatilia tovuti yetu ya www.radio47.fm. Mimi ni Clinton Amesha.
Amesha kutoka sehemu gani Kenya hii?
Natoka Kisii.
Ah, ndio maana. Ni tovuti. Mimi nilisikia endelea kufuatilia tofauti zetu.
Tovuti.
Dadangu, uwanja ni wako. Asante.
Asante. Mimi nitaanza tu, usinitaje.
Haya, usijali. Sitakupa chochote. Anza tu.
Asante. Shukran wapenzi wasikilizaji popote ulipo, natumai huu buheri wa afya. Ujambo na karibu katika upeo wa Radio 47. Hapa ndipo. Mimi ni Roda Bosibori na hizi ni baadhi ya taarifa tulizoandalia. Serikali ya Kenya yaendelea kutekeleza mpango National Youth Opportunities Towards Advancement NYOTA, unaolenga kuwasaidia vijana kuanzisha na kukuza biashara zao kupitia ruzuku ya kifedha na mafunzo ya ujasiriamali. Mpango huo unatekelezwa kwa ushirikiano kati ya serikali na Benki ya Dunia ili kupunguza ukosefu wa ajira kwa vijana nchini. Katika hatua ya hivi karibuni, zaidi ya shilingi milioni 250 zilitolewa kusaidia vijana 9,000 katika baadhi ya kaunti nchini, huku kila mnufaika akipokea sehemu ya fedha hizo kupitia simu ya mkononi kama mtaji wa kuanzisha biashara. Kwa jumla, mpango huo unatarajiwa kufikia zaidi ya vijana 100,000 nchini, ambapo kila mmoja ataweza kupata hadi shilingi 50,000 kama mtaji wa biashara pamoja na mafunzo na ushauri wa biashara. Hizi ndizo habari zetu kuhusu mpango wa Nyota. Endelea kusikiza Radio 47, habari zaidi na taarifa muhimu. Jina langu ni Roda Bosibori.
Roda Bosibori na wenzinu nyote kwa ujumla, nawatakia kila laheri na tutawakaribisha wenzenu. Nyie endeleeni kutalii, endeleeni kuzunguka zunguka kuzijua studio zetu. Na hapa Hapa
Ndipo. Ndipo.
Mbona sauti yako nyonge nyonge, Roda? Hapa Asante sana.
Ndipo.
Unajisikiaje? Unajisikiaje kufika Radio 47?
Nimejisikia vizuri sana.
Unajisikia vizuri mpaka sauti imepotea. Haya, asanteni, tutazungumza tena baadaye. Mnaweza mkapiga picha mkatalie kule studioni. Tuwakaribishe wengine. Pato, niletee watakaofuata, kitengo cha nani mkali, maana leo tumetembelewa na wanafunzi kutoka chuo cha Rongo. Hawa ndio mabalozi wetu kutoka Rongo. Wengine bado kule nje wanatembea hapa na pale, angalia wanavyopokezana. Chukueni viti, tuchangamke. Haya, hawa walioingia, Pato ndiye producer wetu, anawanyosha mmoja baada ya mwingine. Haya, karibuni sana, na moja kwa moja tutaanza.
Au nimwachie mwenyewe?
Hakuna haja, tumia tu Mwalimu Wala, hakuna neno. Oh, anatumia ile mic ya, kuna mic nyingine kule, mpishe baba. Haya, asante sana tena sana. Haya, weka mic vizuri. Tumalize. Baada hapa nafikiri watakuwa wale wa mwisho. Haya, asante sana. Jina nani baba?
Jina ni Ronald Omondi.
Ewe guru, huyu tutaendelea naye kweli? Jina ni Ronald, hata sijui kwa nini nimekuja Nairobi. Bwana, taja jina maanake kuna wenzako watakawazungumze. Sawa bwana? Ukipata nafasi Guru umesema ukiwezeshwa?
Tumia. Ukiweza weza, ukiweza wezesha.
Jina nani dadangu?
Jina ni Christina Akinyi.
Akinyi, mwaka wa ngapi?
Mwaka wa kwanza.
Mwaka wa kwanza.
Naam.
Nairobi wewe si mgeni.
Naam.
Umekuwa kuwa Nairobi.
Naam.
Mtaa gani?
Kayole.
Kayole. Haya, umetuandalia nini Christine?
Shairi.
Tuende kazi. Ndio maana leo hatukupata shairi, nilijua wanafunzi wametuandalia. Ni shairi kuhusu nini? Sogeza mic karibu, maana sauti yako. Shairi kuhusu nini?
Nendeni mkamwambie.
Umetunga wewe ama mwalimu?
Mwanafunzi.
O, mwanafunzi alitunga. Anaitwa nani? Ni vizuri umtambue.
Abudwalib Lukungu.
Unasoma naye?
Yule pale.
Anaitwa nani?
Abudwalib Lukungu.
Una mchezo wewe? Haya, tupe shairi. Ni beti ngapi?
4.
Haya, tuende kazi. Akinyi.
Wacha niweke bayana mambo yangu na mchumba, tangu tulipogombana ule mwezi wa Disemba, aliona sina maana akagura yangu nyumba. Nendeni mkamwambie bila yeye nitaishi. Nilidhani sitanona kama yeye angeniacha, kumbe raha naiona, nawambia sitoficha. Tena mawazo ndo sina, kumuwaza nimewacha. Nendeni mkamwambie bila yeye nitaishi. Kwa mfano hiyo jana nilipika yangu sima, nikaila tena sana kwa matawi ya sukuma. Sitarudu sikumbuka hayo mambo ni ya nyumba. Nendeni mkamwambie bila yeye nitaishi. Yeye hakuwa wa maana, wazi wazi na nasema mengi yalishindikana tukiwa na huyo mama. Tazidi mi kung'ang'ana kila siku kujituma. Nendeni mkamwambie bila yeye nitaishi. Asante.
Kwa nini alikupa wewe hilo shairi? Ulighani? Alifikiria nini akakupa wewe? Kuna mahali mlikuwa mmegombana naye?
La.
Alifikiriaje tu akakupa wewe?
Mimi nilimuomba.
Ulimuomba?
Naam.
Na ukapendezwa na hiyo mada?
Naam.
Kwamba badala ya kusoma unagombania mapenzi. Haya, jina?
Jina ni Cheryl Anyango.
Anyango, mwaka wangapi?
Mwaka wa kwanza.
Cheryl, eh?
Naam.
Unapenda utangazaji eh?
Naam.
Haya, umetuandalia nini Anyango?
Nimewaandalia tafakari.
Anyango. Anyango manake nini?
Anyango manake alizaliwa asubuhi.
Asubuhi.
Naam.
Wakati kama huu watu wanakwenda shughuli zao, mama akakuachia eh?
Naam.
Haya.
Naam, leo katika makala ya tafakari msikilizaji wetu, nimekuandalia haya. Siku zote tunafahamu kuwa maisha ya binadamu ni Rabana ndiye anayepanga na si sisi. Tunapanga mipango yetu kwa akili na juhudi, lakini mwisho wa yote ni mapenzi yake yanayotimia. Kile kinachotuchelewesha leo kinaweza kuwa kinga kesho, na tunachokitamani huenda si kile kinachotufaa. Ndiyo maana tunahimizwa kuwa na subira, imani na shukrani, kwa kuwa Rabana huona mbali zaidi ya macho yetu, na kile alichokipanga huwa na sababu, wakati na baraka zake. Kwa hayo na mengine mengi, msikilizaji, na kuachia uyatafakari hayo. Jina langu ni Cheryl Anyango.
Uliandika wewe?
Naam.
Kwa nini? Uliguswa na nini?
Niligusa jinsi vile binadamu anaweza panga kitu, anaweza panga kufanya kitu na ikose kutimia jinsi alivyopanga. Na hivyo ataanza kulalamika kuwa mbona haikufanyika hivi, na aanze kukufuru Mungu. Kwa hivyo hii ilikuwa tu ya kumpa mtu nasaha kuwa ni maisha binadamu ni Mungu ndio anayepanga, si sisi wenyewe.
Wewe ni mcha Mungu sana. Wewe ndio mwenyekiti wa ASIU.
Hapana.
Mwenyekiti nani? Hakusafiri eh? Haya, twende kwako ama jina?
Jina ni Ronald Omondi,
Omondi, umetuandalia nini?
naandalia spoti.
Mwaka wangapi Omoshi?
Mwaka wa pili.
Shabiki wa timu gani Omoshi?
United.
United ni nini?
Red Devils.
United ni aina ya mkate. Haya Omoshi, achilia spoti baba.
Haya, kama kawa tunaanza Chelsea versus Arsenal.
Oh, unatangaza mpira?
Chelsea ya tunatangaza mpira.
Ah, sawa. Ehe.
Chelsea wanacheza mfumo wa 4-2-3-1. Kwenye goli Sanchez mwana wa Hispaniola, Acheampong, Chalobah, Fofana, Cucurella, Fernandez, Santos, Estevao, Joao Pedro na Pedro Neto. Atakayekuwa akishambulia ni Delap. Kwenye Arsenali tutaanza na kipa Arrizabalaga, Timber, Gabriel Saliba, White, Zubimendi, Rice, Odegaard, Trossard, Gyökeres na Saka atakayekuwa akishambulia. Haya, kwenye lango Chelsea wanachukua mpira. Haya, anampatia mchezaji Neto, Neto na mpira, cheza ovyo, ananyang'anywa nani? Rice katikati mwa uwanja, patia Odegaard, Odegaard, Trossard, Trossard, piga chenga moja, piga mbili, inakubali. Wanacheza utake usitake, mchezaji unapigwa. Na mimi ni Amope. Asante sana.
Ati utake usitake
Unapigwa.
Unapigwa Amope.
na wewe ni Wewe Moshi una mchezo sana. Nimekuonea ndani ya 18. Mani wanacheza na nani leo?
Tottenham.
Tottenham. Saa ngapi hiyo?
Saa 9:30.
Unaionaje mechi?
Mechi.
Matokeo?
Matokeo kama ninavyoiona kabisa Man U wanapiga.
Wanapiga. Utake usitake.
Unapigwa.
Huyu ni Amope.
Huyu ni Amope.
Unamjua Amope?
Namjua Amope.
Nani?
Ali Kauleni.
Ah, urongo. Amope ni mtu tofauti sana. Huyo ni muhusika. Haya brother, jina.
Yes, kwa majina nafahamika kama Wesonga Brian.
Songa Brian.
Ya, mimi mwaka wa pili.
Mwaka wangapi?
Shabiki wa timu kubwa Manchester United. Na leo nimeandalia soka, mechi ambayo inaenda kupigwa saa 9:30. Mimi nishaiona. Mechi kati ya mwana Manchester United na mwana Tottenham Hotspur.
Aha.
Nitapatia haraka haraka, nitapatia lineup zote mbili. Lineup chini ndakaka upande wa Manchester United anaanza Senne Lammens. Wale fullback ataanza ni Harry Maguire, ataanza ni Diogo Dalot, Lisandro Martinez na Luke Shaw. Safu ya kati ataanza ni Bruno Fernandes, Kobbie Mainoo na Carlos Henrique Casemiro. Safu ya mashambulizi ataanza ni Bryan Mbeumo, Amad Diallo na Benjamin Sesko. Upande wa Tottenham anaanza chini ya ndakaka ataanza Vicario, walinzi pale ataanza Djed Spence, ataanza pale ni Romero, ataanza pale ni Romero na wenzake. Alafu safu ya kati ataanza pale ni James Maddison, Conor Gallagher na ataanza pale Dominic Solanke. Safu ya mashambulizi ataanza kule ni Dominic
Tangaza tu mpira chana na ataanza kule na nini?
Naam.
Utangaze tuone ukitangazika.
Anaanza katikati pale ni Bruno Fernandes kwenye kiko cha mguu wake, anabadilisha matulinga kwale kumtafuta Bryan Mbeumo. Mbeumo ananyiririka, anasinzirika, akanyiririka, anavuta mbele kule kata Declan Rice. Rice tupa katikati, ananyiririka Rice, anatafuta pale, anamtafuta Martin Odegaard. Odegaard chini ya mguu wake akilia, anatafuta pale Bukayo Saka. Bukayo Messi Saka anakata Luke Shaw. Luke Shaw piga ndefu kule kumtafuta Amad Diallo. Amad Diallo ananyiririka, akinyiririka, anasinzuruka, anavuta ndefu kule kumtafuta Benjamin Sesko. Anapiga wapi? Benjamin Sesko, Bruno Fernandes. Fernandes, Benjamin Sesko, Bryan Mbeumo. Haya, hawa ni United, the biggest team in the whole world. United wananyiririka. United, Bruno Fernandes, Carlos Henrique Casemiro anavuta ndefu kule kumtafuta Bryan Mbeumo. Ai. Ai. Huyu ni Bryan Mbeumo, msikilizaji. Bao hili linalikumbusha Amope. Amope amekwenda kumtembelea mama mkwe. Amope after baada ya kula chajio. Amope anakwenda kulala. Amope anaamka usiku kwenda amekazwa na haja. Amope anaenda msalani.
Kimakosa Amope anaingia jikoni. Mama mkwe kuja anataka kumlika ni panya yupi huyu mkubwa? Anapata ni Amope kwenye sufuria za kidheri. Da!
Lakini mwalimu Wala bwana, umenikosea leo.
Eba.
Huku niambia Rongo vijana wanatumia jani.
Tunakupenda. Tunakupenda.
Nimefurahi.
Kweli kabisa
Tunapenda kazi yako.
Asante sana.
kabisa
Naam.
Na karibuni sana.
kabisa. Asanteni
Naam.
Najua baada ya kipindi hiki tutasema mawili matatu
sana, asanteni
Naam.
kuhusiana pia na utangazaji.
sana.
Naam.
I like your energy.
Kidogo tu nikwambie kitu. Kuna kijana mmoja anaitwa Gabriel Sumba ameniambia kuwa nikwambie urejee Arsenal. Ila amenihisi tu nikwambie urejee Arsenal.
Gabriel Sumba yeye ni nani?
Yeye ni mwanafunzi anasoma Kisumu ya National Polytechnic.
Sasa alijuaje nilitoka Arsenal?
Anaona vile unavyoongelea. Umejua mitandao haifichi.
Na kwanza la pili, mwanzo alijuaje nilikuwa Arsenal hata kabla sijarudi?
Sasa hapo ndio anaitwa Gabriel Sumba.
Sasa anaitwa nani Gabriel? Ushindwe.
Ni shabiki wa Arsenal. Ni shabiki wa Arsenal.
Haya, namtakia kila laheri.
Lakini hawabebi.
Waokote.
Ai.
Watabeba nini? Chochote wanachobeba?
Maybe FA.
Wameingia finali Carabao. EPL wanaongoza, klabu bingwa wanaongoza, FA.
Carabao kuongoza sio
Mbona wasibebe?
kila bingwa haongozi. Ile lilivunjwa ni makundi sasa.
Jedwali. Lakini wao wana mpaka sasa maanake hazijacheza mechi za makundi, tunasubiri draw ifanywe baada ya raundi ya 16.
Mwondoana hawatafaulu. Mwondoana hawatafaulu.
Wanabeba.
Hawabebi Amope.
Haya, tumalize na una nini baba?
Nina
Wacha nikupe mic yako hii flip. Haya, una nini?
taarifa.
Haya, jina na Lukungu umesimama, wewe ndio mlinzi wao ama una nini Lukungu?
Mimi
Nilitaka kupiga shairi.
Shairi baadaye, maana ulikuwa ushasoma habari. Haya, tuende kwa mjomba. Alafu unapendeza bwana.
naitwa Moses Ole.
Ulijua Radio 47 na unajua hiki kitengo cha nani mkali kinakwenda hewani sasa hivi redioni. Alafu saa 4 kitakuwa kwenye TV 47.
Naam.
Sawa?
Yeah.
Kwa hiyo Omondi.
Yeah.
Omondi huwezi tu anza ati ai Omondi. Omondi wewe nakuona sana. Nitakushtaki kwa mwalimu Wala bin Wala. Haya, twende kazi baba.
Mimi naitwa Moses Olenga Masiai.
Moses kutoka Narok kama Kajiado.
Olenga Masiai. Narok.
Haya.
Na nina taarifa.
Hero, endelea.
Imetimia saa 3:40 na hizi ndizo taarifa za Radio 47. Kaimu afisa mtendaji wa IEBC ateuliwa. Tume ya Uhuru ya Uchaguzi ya Mipaka IEBC imemteua Moses Sunkuli kuwa afisa mtendaji mkuu wa muda mfupi kipindi cha miezi 6 huku maandalizi ya uchaguzi mkuu mwaka 2027 yakiendelea. Sunkuli aliyekuwa akihudumu kama mkurugenzi wa masuala ya uchaguzi kabla ya uteuzi huo anachukua nafasi ya Hussein Marjan aliyejiuzulu mapema wiki hii, hatua iliyozua hisia mseto miongoni mwa wadau wa siasa. IEBC imesema uteuzi huo unalenga kuhakikisha shughuli za tume zinaendelea bila kukwama, huku wadau wakisisitiza umuhimu wa uwazi, uadilifu kuelekeza uchaguzi. Kwingineko ni seneta wa Nandi Cherargei alaani hatua ya polisi kuwanyanyasa vijana waliokamatwa na kanda za CCTV zikidaiwa kuwaonyesha maafisa wakiwanyanyasa vijana waliokuwa wakicheza karata usiku huo. Tukio hilo limeibua hasira miongoni mwa wananchi. Seneta huyo ameikosoa idara ya polisi kwa kuwaheshimu maafisa wanaohusisha badala ya kuwachukulia hatua kali kama kuwafukuza kazi. Amesema hatua hiyo inahamasisha ukosefu wa uwajibikaji, huku polisi wakisema uchaguzi unaendelea bila kubaini ukweli wa tukio hili. Na kwingineko ni
Haya, malizia hapo kwa sababu ya muda na kuna wenzako pia atakatumalizane nao. Tafadhali.
mwakilishi wa wanawake kaunti ya Kisumu Ruth Odinga ameunga mkono katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna kwa kuibu maswali kuhusu chama ya ufadhili wa mikutano kampeni za chama hiyo. Akizungumza Kisumu, alisema iwapo ODM haifadhili shughuli zake yenye basi ni muhimu kueleza wazi ni nani anayefadhili hizo ziara za chama za ODM kama si chama inayofadhili. Na michezoni leo hii,
Haya, tutakomea hapo kwa sababu ya muda na wenzako pia, manake naangalia muda. Kitu ambacho uzingatie kwenye habari zako, aliziandika nani?
mimi mwenyewe.
Ni ngeli. Chama, yani kuna ngeli. Unaelewa ngeli? Chama, neno chama lipo katika ngeli gani?
Kivi.
Kivi. Kwa hiyo kitakuwa ni chama hicho, chama kime, sio? Na mambo mawili matatu, sio? Lakini mengine tutanyosha tu, naelewa ni lafudhi ya huko kwetu Narok. Ndio nasikia tuliyosikia, lakini watakie kila laheri, asanteni sana. Arsenali mwaka huu haitoki mkono mtupu, na umwambie mjomba Aweke dola mezani, nitarudi Arsenal. Haya, tumalizie Pato, wale wa mwisho, asanteni sana. Mengine tutasema baadaye baada ya kipindi eh.
Sawa.
Haya, mnaweza pia baadaye mtapiga picha na mwalimu Wala bin Wala. Lakini Omoshi, wewe ulivyoshangilia lile bao utameza ulimi. Haya, asanteni sana. Kwa hiyo Pato, tumalize, kuna wale waliosalia nazo dakika 6 hapa studioni. Angalau wanafunzi waliokuja naambiwa ni 50 guru, lakini tumechukua angalau 15 waguseguse mic.
Wamefanya vizuri sana. Sana.
Karibuni hapa mkae.
Fanya vizuri vizuri.
Pato, kazi nzuri sana. Hao ndio wa mwisho Pato. Haya. Haya. Kiti hiki baba. Kaa hapa mrembo. Kaa hapa. Ndio mwenzako apate nafasi. Sio? Haya, mwalimu Sakwa, wewe mwalimu Sakwa pita uchukue nafasi yako manake hao ndio wa mwisho. Haya. Jina nani?
Kwa majina ni Esther Naliaka.
Eh? Ona mic iweke hivi.
Esther Naliaka.
Itengeze tu mic vizuri. Manake you are speaking off mic. Wajua nyie ni wanafunzi wa media. Yafaa mjue mambo kama kwa mfano huwezi zungumza hivi. Kwa majina Naliaka huwezi. Mic na karibia alafu. Ndio maana unaona haya madude mmevaa masikioni yana umuhimu wake, headphones. Utajisikia kama kweli uko hewani ama haupo hewani. Jina?
Jina ni Esther Naliaka.
Unaona sasa sauti ipo. Mwaka wangapi Naliaka?
Mwaka wa kwanza.
Haya, mwaka wa kwanza. Umetuandalia nini? Nataka tuende haraka haraka dakika moja moja.
Msemo.
Haya, endelea.
Kwa lugha ya Kiingereza.
Endelea.
Did you know that 80% of people avoid thinking? 15% of people think that they think, but only 5% think creatively and productively to control the masses. Thank you.
Naliaka. Why you trying to challenge me?
I'm not trying.
Maana Naliaka ni nini?
Naliaka.
Uko kinyumbani.
Yeah.
Ni nini? Nyumbani sehemu gani?
Kakamega.
Naliaka manake? Ama
Inamaanisha kwamba nilizaliwa wakati wa kupalilia mahindi.
watu wanakwenda shambani na wewe unachomoka. Mwalimu Sakwa amegonga ndipo.
Amegonga ndimo.
Haya. Jina?
Haya, naitwa Pamela Wambotela.
Pamela
Pamela Mugure Mbotela.
Mbotela.
Yeah.
Haya, Mbotela Mugure, mwaka wangapi?
Mwaka wa 4.
Kazi kwako Mugure.
Asante.
Umetuandalia nini?
Nimeandaa wasia moja kwa Gen Z. Gen Z, nataka kuongea na Gen Z kidogo.
Sawa, sema nao.
Haya, naamini kuwa Gen Z ina nguvu kubwa ya kubadilisha dunia kwa njia ya teknolojia na mitandao. Lakini nguvu hii inahitaji kuelekezwa kwa hekima. Msichoke kujifunza kwa mzalendo wa ukweli, na kama Gen Z mnafaa kuendeleza maadili yako hata mnapokutana na shinikizo popote pale, na kila fursa ikijipa ni hatua moja zaidi kuelekezwa na kuongozwa na wengine, na kuwa mtaweza kubadilisha jamii kama Gen Z mkitumia sauti zenu zina ubora na mtaweza kusimama kwa umoja na utulivu. Asante.
Gen Z ambaye anaona mbele. Una kadi ya kitambulisho cha taifa unacho?
Ninacho.
Kadi ya kupiga kura?
Nina.
Wewe unayo?
Ndio.
Wewe? Sizungumze na watu vijana ambao wana kadi za kura. Una kadi ya kura?
Sina bado.
Toka nje. Wewe?
Ninayo.
Usidanganye.
Ninayo.
Ni iko wapi?
Lazima tupige kura, tumeziacha tu kuambiwa tuzibebe.
Haya, jina wewe tafuta, kama una toka nje. Wewe?
Kwa majina naitwa Naomi Otieno kutoka mwaka wa pili kutoka Siaya.
Mwaka wangapi?
Naam.
Siaya, lakini chuo cha Rongo.
Chuo Kikuu cha Rongo.
Siaya ndo nyumbani kwa Orengo.
Ndio. Naam.
Haya.
Yeah.
Umeniandalia nini?
Leo nimetaka kuongea na wazazi na wanafunzi. Naam. Ningependa kuambia wazazi wetu, ningependa kuwapongeza, maanake sana sana nikiwa nyumbani mzazi anasema umesikizaje leo kuhusu Radio 47? Wameongelea nini? Kina nani umewasikiza? Hebu wataje hao watangazaji. Na mara nyingi napenda kina Mwakideu. Kuna vipindi wanaleta ambazo zinafurahisha. Kuna ile
Penzi mita ndo mambo yako.
kuna penzi mita, kuna utalisahau aje hii si la kusahau.
Hii si ya kusahau wakati wa kina Mbaruk.
Na mnatufunza sana. Tunapata sisi kama wanarika mara nyingi tutakuwa na redio pale tuwasikize, manake vipindi vyenu vina ubora na elimu iko sambamba.
Asante. Iko sambamba.
Ndio.
Wewe ndoto yako ni kuwa?
Ningependa sana kuwa mtangazaji.
Leo unaonaje tukupe mkataba ubaki Nairobi uanze kazi?
Naam.
Hakuna haja kwenda kusumbuana tena chuoni, unaamka asubuhi sijui kazi, sio?
Naam.
Uanze kazi. Tuanze na